Ehe, ni wewe Ruzeki. Sasa wewe kwanza nimeumia sana. Wewe ndio ulikuwa unapiga simu nalia. Unasema mke wako ameondoka. Sasa ukanidanganya mimi, ukaniambia oh, sukari, yule mwanamke amenibadilikia ghafla. Ni ghafla. Wewe umeanza kumfanyia vituko yule dada tangu ameniambia tangu Januari tarehe Wewe tulia wewe, usiongee chochote, mhalifu mkubwa.
Lakini
Wewe ulikuwa unamtesa yule mwanamke, ulitaka kumuua. Mwana mtoto anaeleza anasema, sebleni umempambia kalenda, umemjazia picha za kina Tupac, unataka kumuibia mwanamke yule. Eti na amelalamika kwamba ulikuwa unarudigi usiku wa manane saa 9, unarudi saa 9 akiwa amelala, ulitaka kumuibia.
Sio kweli.
Nimekukataza usiongee chochote tena. Hata hivyo nilikuja, nina kawaida ya kuwahudumia wahanga. Wewe ndio muhanga mwenyewe. Hata uji nilitaka, haina haja ya kunywa uji, lazima nikuambie ukweli. Ulikuwa unamtesa yule mwanamke wewe. Ndio nikwambie tena, usingo takuua wewe. Unamchokoza mwanamke kipindi hiki cha mvua hii, unalala na nani mhalifu wewe? Ai, samani mtazamaji, kumlazi nilisahau hata busu jamani.